Bwana vuta nije nisongee kwa damu ya thamani, niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kupandama. Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisongee sana kwako mtini.
Bwana vuta,
Bwana vuta, nije nisongee kwa damu ya thamani. Nina furaha tena kila saa nizungumzapo nawe, ninanena kama kwa rafiki nikipiga magoti. Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisongee sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisongee kwa damu ya thamani.
Happy Sabbath.
Happy Happy Sabbath.
Happy day. Mungu atukuzwe. Naam. Tushapata ombi. Natumai Mungu atatuongoza katika maandiko yake matakatifu tukaweze kujifunza zaidi, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu na tumeamrishwa kuwa wanafunzi tukifundishana kila mmoja wetu. Ningependa kusoma quotation moja. Mtumishi, tafutie quotation moja tu ya 60 60 361.4. Testimony for the Church volume 6 361.4, na tukaweze kujifunza neno la Mungu.
Inasema hivi.
Naam.
Inasema ni tafsiri.
Naam.
Inasema hivi, mtu yeyote asije mahali pa ibada ili kulala.
Naam. Kwa hivyo tumehimizwa mtu yeyote asije mahali pa ibada kulala ama kuteka. Kizungu inasema nap, yaani kusinzia.
Inasema hivi, kusiwe na kulala katika nyumba ya Mungu.
Naam. Kusiwe na kulala katika nyumba ya Mungu.
Huna usingizi unapojishughulisha na
Ati huna usingizi unapojishughulisha na biashara.
biashara yako ya muda, kwa sababu una nia ya kazi yako.
Naam. Kwa sababu una nia na kazi yako.
Je, utaruhusu huduma
Je, utaruhusu huduma
inayohusisha maslahi ya milele
ambaye inayohusisha maslahi ya milele
kuwekwa kwenye kiwango cha chini
kuwekwa kwenye kiwango cha chini
kuliko mambo ya muda ya maisha?
kuliko mambo ya muda ya maisha? Kwa hivyo hata kuna siku moja wakati Paulo anapohubiri, kuna kijana mmoja alisinzia akiwa dirishani akaanguka. Lakini tumehimizwa kwamba tusije mahali pa ibada kulala. Kwa hivyo tukue makini, tunafanya Bible study ambayo tunajifunza neno la Mungu. Sasa ningependa tu kusemezana kidogo kabla niingie katika fundisho. Nilikuwa nasema hivi, nifungulie katika kitabu cha Mathayo 15:36. 15:36, tukaweze kujifunza neno kidogo kabla tuingie katika fundisho.
15:39.
Naam, 36.
36 inasema hivi, akaitwaa ile mkate, vile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano.
Akaitwaa ile mikate, Naam. Akavimega. Naam. Nao wanafunzi wakawapa makutano. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, kuna kuomba ambaye tumeamrishwa tupige kila goti linalokiri Kristo lipigwe. Kwa hiyo mambo ikifika mambo ya chakula tunafaa tushukuru, na kama mwenye atakuwa na swali atauliza tu moja kwa moja. Chakula tunashukuru, hatupigii magoti. Tunashukuru tu kwa sababu tuko na chakula tayari. Tunashukuru, hatufai kupiga magoti kwa ajili ya chakula. Tunashukuru. Lakini kama ni maombi ambayo haihusiani na chakula ama ambayo haiendani na chakula, tunapiga tu magoti. Lakini tukiwa na chakula tayari tunashukuru na kuweza kumega. Kwa hivyo chakula ni kushukuru, sio kuombea chakula, ni kushukuru kwa sababu umekipata. Kwa hiyo Tuweze kujifunza. Kwa hiyo kama mwenye atakuwa na swali atauliza tu, inakuwaje tena mambo ya kuomba. Chakula tunakishukuru tu, alafu tuna imega. Tuko pamoja watu wa Mungu ama nimekosea? Tuko pamoja, tunashukuru kwa sababu ya chakula tu, alafu tunaomega. Sasa fundisho langu ambaye ni Bible study.
Na mimi niko na swali katika hali ya kushukuru.
Naam.
Kwa hivyo ukipiga magoti kwa ajili ya kushukuru utakuwa umekosea.
Hatujaamuriwa tupige magoti kwa ajili ya kushukuru chakula. Na kama kunayo labda utanielekeza, lakini tumeamuriwa tupige magoti kumtukuza Mwenyezi Mungu ama kati ile Wafilipi ngapi? Ile mstari wake 2:8 nasema kila goti linalokiri Kristo na lipigwe, ama yote anayekiri Kristo kuwa ni mwana wa Mungu apige magoti. Kwa hivyo hali ya kushukuru, unajua unashukuru kwa sababu unacho. Unaomba kile ambacho hauna, ama unaomba kile ambacho ungependa Mungu akutendee. Lakini kama chakula unacho tayari mezani, ni kushukuru, kwa sababu tunaona pale Yesu na makutano wote hakuna kise inachosema kwamba walipiga magoti kushukuru chakula, lakini walishukuru. Yesu alichukua akashukuru chakula, baadaye akawapa wanafunzi na baadaye wanafunzi wakawapa makutano. Kwa hivyo hapa hakuna kisa cha kupiga magoti, ilikuwa kushukuru kwa sababu lilikuwa hapo. Sasa alishukuru. Kama ni mambo mengine ni ya kupiga magoti, lakini kama ni ya chakula unacho tayari, unakishukuru alafu kisha unaimega.
Kwa hivyo unastahili kuomba kenye una.
Unaomba kile hauna. Wakati Yesu anafunza wanafunzi wake sala ya Bwana, anasema Baba yetu uliye juu mbinguni, utupe leo riziki yetu. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yakaweze kutimizwa. Utupe leo riziki yetu ya siku kwa siku, utusamee dhambi zetu kama tunavyosamehe wenzetu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamaanisha hapo, hiyo sala ukipiga magoti ni kwa sababu hauna chakula. Utupe leo riziki yetu, ama utupe chakula cha siku kwa sababu hauna. Lakini kama umepata ni unashukuru. Kama unakiomba, kwa sababu tuliambiwa pale utupe chakula yetu ya kila siku, ya siku kwa siku, ama riziki yetu ya siku kwa siku. Kwa hivyo tunaomba kile ambacho tuko na hatuna, lakini kile ambacho tuko nayo tunashukuru Mungu kwa kile ambacho tuko na, kwa sababu ikipo. Kama kipo unapiga magoti, basi unaomba Mwenyezi Mungu, utakuwa sawa.
Lakini mimi naona hakuna kosa kupiga hata unaposhukuru, kwa sababu unashukuru mtu ambaye Mwenyezi Mungu ambaye unamshukuru ni muweza yote.
Naam, kweli.
Na hata ukiangalia katika hiyo wakati Yesu alikuwa akifundisha watu maneno ya hiyo kusali, hapo unajua kwa Biblia ukisoma hiyo Mathayo 6 hakuna mahali Yesu alisema kwamba tunapoanza kuomba tupige magoti alafu tuseme Baba yetu aliye mbinguni.
Naam.
Ameanza hivyo. Lakini alianza kusema tunapoomba tuanze kwa kusema Baba yetu aliye mbinguni. Nini ilifanyika hapo next? Si aliomba.
Fundi aliomba,
Lakini kuna mahali imeandikwa alipiga magoti.
haijaandikwa,
Haya, lakini walipiga magoti. Ni kweli.
walipiga magoti. Naam,
Kwa hivyo mimi sioni kama ni makosa unapopiga magoti, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu amesema katika Isaya 45:23 ya kwamba kila goti inastahili kupigwa. Kwa hivyo katika jambo lote, na Biblia Paulo anatuandikia Timotheo wa pili 2:1, Timotheo wa kwanza 2:1, mambo yote kabla maombi ikuwe yanafanyika, si ndio?
kabla ya mambo yote. Naam.
Kwa hivyo katika hiyo njia ya kushukuru bado tu ni maombi. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekupea. Kwa hivyo haina boundary kama utapiga magoti, lakini njia bado sioni kama utakuwa umekosea hata ukipiga magoti.
Wajua sasa ijanakiliwa kwamba ukipiga magoti kwa ajili ya chakula ni dhambi, ijanakiliwa. Lakini kile ambacho kimenakiliwa ni kwamba mpigie hata Zaburi 95:6, pigeni Bwana magoti. Hata katika wangapi? Wafilipi 2:8 wamesema wapige magoti. Hata Yesu alipiga magoti. Lakini sasa sijamaanisha kwamba ukipiga magoti juu ya chakula ni dhambi, Mungu hatakusamehe. Lakini ujue kwamba kuna nitakuja, Mungu akijalia, tutaleta hiyo fundisho kuhusu maombi tukaweze kuelewa kwa ndani. Lakini kwa hiyo Biblia wametuambia kwamba tupige magoti na tukaweze kushukuru. Kwa hivyo kushukuru ukipiga magoti, kwa sababu unaweza omba pia bado kama unatembea, unaweza omba pia kama umelemewa kupiga magoti, sio dhambi. Unaweza kuwa na condition zako, sasa inakubidi uombe kama unatembea, sio dhambi. Lakini ukiwa hali nzuri unashukuru tu, unaweza shukuru kwa sababu haijasema kwamba mpige magoti juu ya chakula, lakini haijasema tena ukikosa kupiga magoti juu ya chakula ni dhambi. Kwa hivyo ni kile ambacho tutakileta kwa undani zaidi kuhusu maombi ama shukrani kuhusu ibada.
Kuna kitu nilikuwa nataka nijue, kwa sababu katika maombi yetu huwa tuna nini ile procedure ya kuenda kwa maombi, na kuna wakati unakutanga katika maombi yako unashukuru kwa yale Mungu ambayo amekufanyia, amekutendea.
Naam. Amekutendea.
Hivyo ni kumaanisha Kuna maombi ya chakula iko kando na kushukuru kwa chakula iko kando na kushukuru kwa haya mambo mengine.
Kushukuru kwa chakula, unashukuru kwa sababu umekipata. Ndio nilikuwa najaribu kumaanisha chakula tayari umeweka kwa meza, ni kushukuru kwa sababu umekipata, unakishukuru unacho. Lakini kuna ile kuomba kile ambacho hauna, kwa sababu si chakula unaweza omba lakini upewe kujenga nyumba ama kununua gari. Wakati umepata gari utashukuru Mungu kwa sababu amekujalia kupata gari. Hiyo kushukuru sijamaanisha kwamba kushukuru lazima usimame tu, kwa sababu tukisoma hata Biblia kuna wale ambao walikuwa naomba wakitembea. Ukisoma Ana alikuwa naomba kama amekaa kwa kiti. Hiyo sio dhambi, alikuwa naomba kama amekaa kwa kiti, si dhambi. Lakini kile ambacho nilikuwa najaribu kumaanisha ni kwamba sio lazima upige magoti tayari kuombea chakula ambacho unacho. Unashukuru tu na kuumega kile ambacho nilikuwa najaribu kumaanisha, kwa sababu unacho tayari. Sio lazima upige magoti, na kama unaweza kupiga magoti unapiga tu, hakuna dhambi, kwa sababu haijaandikwa kuwa ni dhambi. Unapiga tu magoti. Lakini usipopiga, usione mtu hajapiga kwa sababu ya chakula ukasema wewe mbona hujapiga magoti kwa sababu ya chakula. Unamwacha tu kwa sababu ni kushukuru. Unashukuru kuhusu chakula ambacho umebarikiwa nacho.
Okay, tunaweza soma kitabu cha Efeso 3 verse 11 tuteremke. Kile tungetaka kusema hapa si ati kumaanisha hata ukiomba ukiwa umeketi ati umevunja sheria. Ikiwa ni chakula tunaoshukuru sababu yake. Unajua katika kushukuru hiyo chakula pia ni maombi. Na pia katika hiyo kushukuru kuna maombi, sababu kuna request ambayo unatoa kwa Mungu. Hebu tusome tusikie. Inasema kwa kadiri ya kusudi la milele. Wewe nyamazeni.
Kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Kwa hivyo tuna njia ya kumkaribia hilo tumaini kwa njia ya kumwamini. Alafu
Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Naomba msikate tamaa kwa ajili ya dhiki zangu.
Anasema, kwa hiyo napigia Baba magoti.
Kwa hiyo napigia Baba magoti. Kwa hivyo unapopiga, si kwa hiyo napigia Baba magoti. Unajua sasa Mungu ni vizuri ametupia chakula, si ndio? Kwa hivyo nampigia Baba magoti. Ikiwa sina, kwa hivyo kupigia Baba magoti tunampigia kwa hali yoyote, sababu tunaenda kwake. Lakini katika Biblia kuna watu waliomba wakiwa wameketi. Hata unaona Yesu alikuwa amesimama na wale wengine walikuwa wameketi wakati wa kukula chakula. Si kumaanisha ni dhambi wao walifanya ama sisi tunafanya dhambi, lakini sababu ya Mungu wetu unaweza piga magoti unaposhukuru sababu ya chakula. Lakini katika Biblia kuna thibitisha watu wamekuwa wameketi wakifanya nini? Wakiombea ama wakishukuru sababu ya chakula. Lakini kwa hiyo tukiona tutapiga magoti ni sawa. Hiyo kuna watu wengi kuna sijui kama kuna mwingine alikuja, lakini sioni shida kubwa ati sababu tumepiga magoti ama tumeketi na tunaenda mbele za baba yetu iko na shida sababu ya chakula. Sioni.
Ile tu ni ile tu njia moja ya kunyenyekea.
Ni kunyenyekea mbele za Mungu. Aidha unanyenyekea ukishukuru, aidha unanyenyekea ukiomba. Kwa hivyo yote ni maombi. Ndio unaona Biblia inasema hivi, kitabu cha Timotheo, ni Timotheo wa kwanza 2 inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na shukrani zifanyike. Unaona? Katika maombi kuna dua. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Utafika hapo kwa shukrani, sema sababu ni shukrani niketi. Si unaona umefanya shukrani ukiwa umepiga magoti. Ama sivyo inasema, hebu soma Timothy, First Timothy 2:1. Inasema hivyo. Kwa hivyo si dhambi kuketi na si dhambi kupiga magoti, sababu katika kupiga magoti kuna kushukuru, katika kupiga magoti kuna kuomba, kupiga magoti kuna kila kitu. As long as napiga magoti sababu naenda mbele za Mungu wangu.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema tupige magoti kwa kila jambo.
Unasema si shida, tunatoka kwa chakula, si mama ile ya kupanga.
Niko na swali kwa sababu kwa healing ministry inasema official prayer watu wanafaa wapige magoti, lakini kuna hizi zenye uko kwa kazi zako.
Piga magoti.
Katika kutokumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni vijana ambao walikuwa wamefundishwa kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wangeweza tu kukula hiyo chakula, basi mawazo yao yangebadilika na kuweza kutumikia miungu ya Kibabeli. Tunaendelea katika Mathayo 4 mstari wake ni wa 3. Sikiliza. Mathayo 4 mstari wake ni wa 3. Inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya Yawe mikate. Ikiwa sasa, sikiliza shetani, ikiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Kikweli mawe aisingekuwa na chakula, ingebadilishwa kuwa chakula kweli? Mawe haingeweza kubadilishwa kuwa mkate, lakini shetani alikuwa anajaribu kuingiza ujanja, na ndio maana mfalme katika Danieli 1 alikuwa na mipango ya kuweza kuwalisha hao vijana chakula ya kimfalme, ndio aweze kwa control vile yeye anavyotaka. Sasa sikiliza katika Methali 21, kwa sababu hapo kwa meza ya mfalme kulikuwa na chakula cha unajisi na kulikuwa na kileo ama kulikuwa na divai. Sasa kila ambacho Danieli alikuwa anajua ndio akasema kwamba yeye aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi na chakula cha mfalme. Ni alijua hivi. Katika meza kulikuwa na divai. Anasema mvinyo, Methali 21, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Kwa hivyo hao vijana walitakiwa kuwa vijana wenye hekima, lakini sasa kama wangekuwa wametumia kileo ama mvinyo, basi mawazo yao ama hekima yao haingekuwa, kwa sababu walikuwa vijana wenye hekima, walifaa kutakiwa kuwa na hekima. Lakini kile ambacho walifanya kizuri ni kwamba walizishika amri za Mwenyezi Mungu wanapokuwa katika ujana yao. Kushika amri za Mwenyezi Mungu, hebu nisaidie katika Zaburi 37 mstari wake ni wa 27. Zaburi 37 mstari wake ni wa 31. Inasema aje?
Zaburi 37:31. Sheria ya Mungu wake
Sheria ya Mungu wake. Sikiliza sasa, Danieli kile ambacho alikuwa anajua moyoni mwake. Sheria ya Mungu wake
imo moyoni mwake,
imo moyoni mwake, asingeweza kuruhusu kula hiyo chakula. Na sisi pia tunaelekea kipindi cha mwisho ambayo tunafaa kujifunza kuhusu hao vijana. Kwa nini hawakuweza kujitia unajisi na chakula cha mfalme? Kwa sababu sheria ya Mungu wake ilikuwa moyoni mwake. Endelea, malizia tu.
hatua zake hazitelezi.
Hatua zake hazitelezi. Kwa hivyo Danieli kuazimu moyoni mwake, sheria ya Mungu wake ilikuwa moyoni mwake, yeye asingeruhusu mambo kama haya. Nisaidie Zaburi 114. Zaburi 114 mstari wake ni wa 4, wa 10. Zaburi 114 ama Zaburi 141 verse 14. 141 verse 14. Zaburi.
141 verse 14 inasema, haijafika 14, imefika 10.
Zaburi soma 4 verse 4 itakuwa nzuri pia.
Inasema, usiuelekeze moyo
Usielekeze moyo
wangu kunako jambo baya,
Endelea.
nisiyazoelee matendo yasiyofaa.
Nisiyazoelee matendo yasiyofaa. Kile ambacho Daudi alikuwa anajua ni kwamba alikuwa na sheria za Mungu katika moyo wake, lakini sasa alipokuwa na azimu Alisema, usielekeze moyo wangu kunako jambo mbaya, nisiyoyazoelea matendo yasiyofaa.
Pamoja
Kama angeazimu kula tu hiyo chakula, basi angekosa hekima ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye kile ambacho aliazimu ni kwamba Mungu asielekeze moyo wake kunako jambo baya. Hiyo ndio alikuwa anajua. Hiyo ndio alikuwa anajua, ndio maana asingeruhusu mambo kama hayo kufanyika. Nisaidie pia Wakorintho wa pili, kile ambacho alikuwa anakijua. Wakorintho wa pili 3:16 na 17. Wakorintho ni wa pili 3:16 na 17.
Wakorintho wa pili 3:16. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa.
Naam. Uko wapi kweli?
Wakorintho wa pili 3:16.
Wakorintho wa kwanza nzuri 3:16. Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu ya Mungu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Roho ya Mungu anakaa ndani yenu.
ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo
Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa hivyo Danieli kuazimu moyoni mwake, alijua yeye ni hekalu ya nani?
ya Mungu
Hekalu ya Mungu. Kwa hivyo hangeweza kuharibu hekalu ya Mungu, lakini alikuwa amefuata mafundisho ya wazazi. Wazazi walikuwa wamefanya kitu kizuri sana, na ndio maana tunaambiwa katika Methali 22 mstari wake wa 6, ambaye kwamba mlee mtoto wako
akiwa mtu mzima.
kwa njia impasayo, ili akiwa mzee hata sahau. Ili akiwa mzee hata sahau. Hiyo ilikuwa vile walikuwa wamefundishwa Danieli. Sasa tunaendelea katika Danieli, tunaendelea tu polepole. Danieli 1 mstari wake wa 9 na wa 10 tusome.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu
Naam. Mimi namuogopa bwana wangu mfalme
mfalme, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Naam.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi
Naam.
kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo
Naam.
mtahatirisha
Mtahatirisha kichwa changu,
kichwa changu mbele ya mfalme.
mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Kwa hivyo hapa tunasoma ulianzia mstari wa 9, sio? Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa Mungu, namwogopa bwana wangu mfalme aliyewagiza ninyi kula chakula cha kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Kwa hivyo tunaona kwamba kitu cha kwanza Danieli akapata, ama Danieli akajaliwa na Mungu kupata Kibali kwa huyu mkuu wa matowashi. Na huyu mkuu wa matowashi akawa na hofia kichwa chake kisifanye nini? Kichwa chake kisije kikaenda. Sasa acha tuangalie Biblia inatuambia aje. Kile ambacho towashi hakuwa anajua. Zaburi 37 mstari wake ni wa 5. Zaburi 37 mstari wake ni wa 5. Tusome hapo Zaburi 37.
Zaburi 37 mstari wa 5. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Naye atafanya. Kwa hivyo hapa tumeambiwa kwamba huyu towashi, mkuu wa towashi huyu angemkabidhi Bwana mzigo wake, yeye Bwana angeelekeza njia zake. Hata tumeambiwa katika Methali 16 mstari wake ni wa 7, pia tumeambiwa kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui zake huwapatanisha naye. Kwa hivyo njia za Danieli zikiwa zingempendeza yule mkuu wa matowashi, basi adui zake angepatana nao. Adui zake angepatana nao. Sasa wacha tuangalie katika maanake inaendelea katika Danieli 11 hadi 14. Danieli 11:14.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi, ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako,
Naam. Naam. Ati tafadhali utujaribu sisi na watumishi wako.
sisi watumishi wako muda wa siku 10,
Naam. Muda wa siku 10,
na watupe mtama tule
na watupe mtama tule na maji tunywe.
na maji tunywe, kisha nyuso zetu
Kisha nyuso zetu
zitazamwe mbele yako,
zitazamwe mbele yako.
na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme,
Naam.
ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona.
14.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Akawajaribu siku 10. Sasa wacha tuone, kwa sababu hili ilikuwa Danieli ameomba kwamba wajaribiwe siku ngapi? Siku 10 na mtama na maji. Sasa wacha tuangalie, je, Isaya alisema aje katika 50, Isaya 50 mstari wake ni wa 7. Isaya 50 mstari wake ni wa 7. Isaya 50 mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi: maana Bwana Mungu atanisaidia,
Maana Bwana Mungu atanisaidia.
kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya.
Naam. Nami najua kuwa sitaona haya. Sasa umeona kwamba kile ambacho Danieli alisema ni utujaribu sisi siku ngapi? Siku 10. Lakini hapa tunaangalia Mungu alikuwa amekusudia mambo fulani kwamba angeweza kumsaidia kwa sababu yeye hangeweza kupenda kwenda katika njia ya wabaya ama watenda wabaya. Lakini kama ingekuwa siku hizi zetu, sidhani kama ni wachache tu, sidhani kama wangepatikana kirahisi ambaye angefanana na Danieli kwamba tujaribu sisi Kwa mtama na maji tu. Ingekuwa ngumu sana kipindi chetu, lakini Mungu naye atusaidie tukue ama tuige mfano wa Danieli, kwa sababu sahi kama tungeitwa katika ikulu ama tuitwe kwenda kupewa kazi huko, alafu tuambiwe chakula yenyu ni nyama au chakula yenyu ni hiki na hiki, ni wachache wangechagua kama Danieli, ni wachache sana. Wengi wao wangeangukia katika hiyo tamaa na kukaa starehe ambayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nisaidia Zaburi ya 56 mstari wake ni wa 10. Zaburi 56 mstari wake ni wa 11. Nzuri nafikiri. 56:11.
Inasema, nimemtumaini Mungu,
Nimemtumaini Mungu,
sitaogopa.
sitaogopa.
Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini? Kwa hivyo kile Danieli alifanya ni kwamba hangeweza kuogopa chochote kile, lakini alisema wewe tujaribu tu sisi. Lakini Mungu akamjalia akapata kibali kwa yule mkuu wa matowashi, akasikia ombi lake na akaweza kumpea hiyo nafasi aweze kuona kama ni kweli kile Danieli alichokuwa anamaanisha. Tusome katika, kwa sababu imani ya Danieli na vijana hao wengine ilikuwa tofauti sana na hao walikuwa katika ufalme wa Yoakimu mfalme. Ilikuwa imani tofauti sana. Imani yao ilikuwa tofauti sana kwa sababu tunaangalia, wacha tuangalie kitabu kile cha Yakobo 2:17 na 18. Tuangalie Mungu ana makusudio gani katika hiyo elimu ya Danieli. Yakobo 2:17 na 18.
Inasema hivi: vivyo hivyo na imani
Naam. Vivyo hivyo na imani
isipokuwa ina matendo
pasipokuwa ina matendo
imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake. Endelea.
Lakini mtu atasema,
Lakini mtu atasema,
wewe unayo imani,
wewe unayo imani
nami ninayo matendo.
nami ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Endelea.
Mwisho.
Soma 20.
20 nasema, lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Naam. Naam. Kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani ya hao vijana ambao ni wanne ilikuwa imani ya kuzaa kweli, kwa sababu kitu ya kwanza ni kwamba walikuwa wamekubali kwamba hawatajitia chakula cha unajisi ya mfalme, lakini ombi lao likasikiwa na Mwenyezi Mungu, akawa amesikia mwito wako, akapata kibali. Na sasa hapa tunaona imani yao ikawasaidia kujinasua katika hatari ambayo ingewapata mbele. Hatari ambayo ingewapata mbele. Tuangalie pia Wagalatia 5 mstari wa 6 pia inatuambia maneno nzuri tu ya kuweza kujifunza. Wagalatia 5:6.
Wagalatia 5:6 inasema, maana katika Kristo Yesu
Maana katika Kristo Yesu
kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Naam. Bali imani itendayo kazi kwa upendo. Wakina Danieli hawakuwa na haraka na uamuzi wao.
Bali imani yao ilikuwa inatenda kwa upendo. Hawangeweza kumshurutisha yule mkuu wao ambaye alikuwa wamesimamia, kwa sababu alikuwa ameagizwa wao wapewe elimu ya Wakaldayo na wapewe chakula cha mfalme, wakaweze kutumikia mfalme Yohakimu. Lakini wao kwa kuazimu kwao hawangefuatilia yale ambayo alikuwa ameamuru mfalme, na wakabadilisha nia zao, wakaweza kufanya yale ambayo matendo yao ilikuwa inaonyesha kwamba ni nzuri, kwa sababu walikuwa ni watu wasio na mawaa, yaani watu wasio na kasoro, kwa sababu walikuwa watu wanaojua Mwenyezi Mungu. Turudi pale katika Isaya, Danieli 7:1 mstari wake wa 17 na 19. 17 hadi 19. Ama tumeruka 15 na 17.
15 inasema, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi
Naam. Naam. Nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi,
na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi
na mwili wao ulikuwa umenenepa zaidi.
kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi
Basi yule msimamizi
akaiondoa posho yao ya chakula
akaiondoa posho yao ya chakula,
na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
Akawapa mtama tu. Hili jambo la ajabu sana. Yaani nyuso zenu zipendeze hadi muondolewe chakula cha mfalme mpewe mtama tu. Ilikuwa jambo la hatari kweli kweli, ilikuwa jambo ya kushangaza. Endelea 17.
17 inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne,
Naam. Basi kwa habari ya hao vijana wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Inaendelea kusema, Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Na ndoto. Kwa hivyo kitu cha kwanza waliondolewa kile chakula cha mfalme ambayo kilikuwa kimepewa wakaweze kutumikia. Lakini sikiliza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, licha ya Danieli kukula mtama, walikuwa wamefundishwa. Hebu tusome katika Zaburi 34 mstari wake ni wa 8. Tuangalie, kwa sababu nyuso zao zilikuwa zimependeza kweli kweli. Nyuso zao zilikuwa zimependeza kwa kuzidi wale ambao walikuwa wamekula chakula cha mfalme na wakapata kibali. Sasa tusome Zaburi 34 mstari wake ni wa 8.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema,
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema,
heri mtu yule anayemtumaini.
heri mtu yule anayemtumainia. Kwa hivyo hapa mapenzi ya Mungu ni kwamba onjeni mkaone, muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Hao vijana walikuwa wamemtumainia Mungu, na ndio maana walipoonja mtama kwa siku 10, nyuso zao zikabadilika, zikawa za kung'aa na za kupendeza. Haya ilikuwa ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati tunapojaribiwa na vyakula ambavyo vinatia mtu najisi, basi tunakuwa mbele ama tunakuwa kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya haikuwa mapenzi yake. Ilikuwa mapenzi yake ilikuwa kwamba watu wakule vyakula vya asili, maana kama walikuwa wanakula tu mtama tu nyuso zao zikapendeza. Basi Mungu akasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Nisaidie kitabu kile cha Methali 2 mstari wake ni wa 6.
Methali 2 mstari wake ni wa 6.
Methali 2 mstari wa 6.
Naam.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Kwa hivyo tumeona kwamba Bwana huwapa watu hekima. Kitu ya kwanza, Mungu aliwapea vijana hawa wanne akiwemo Danieli kwamba hekima ya kuweza kujinasua katika mtego wa shetani, na ndio maana hawakujitia unajisi na chakula cha mfalme. Yeye alikuwa wamemtumainia Mwenyezi Mungu, Danieli na wenzake. Kwa hivyo hawakujitia chini ya mtego wa shetani. Tuangalie pia Yakobo 1 mstari wake wa 5. Kuna maneno yanatuambia pia. Yakobo 1 mstari wake ni wa 5.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu
na ombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu,
awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
naye atapewa. Kwa hivyo hapa, kama mtu wa kwenu angepungukiwa na hekima, basi angeomba angepewa, kwa sababu hao vijana walipata kuwa na hekima ya ajabu, kutojitia unajisi na chakula cha mfalme. Walipata hekima, na hapo chakula chao kikawa tu mtama mtama, na nyuso zao zikawa zimeng'ara kweli kweli. Kwa hivyo mtu akipungukiwa na hekima aombe kwa Mwenyezi Mungu, aombe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Danieli pia moyoni mwao walikuwa na sheria ya Mwenyezi Mungu. Utanisaidia kitabu kile, tuendelee na kitabu kile cha Danieli 1:18, 18 na 19, 18, 19 na 20 pia, 21.
Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza,
Za kuagiza.
mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza.
Naam.
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote
Naam. Naam.
hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wamesimama mbele ya mfalme.
Naam.
Na katika kila jambo la hekima
Na katika kila jambo la hekima na ufahamu
na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga
aliwaona walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo
Tena Danieli huyo
akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Korashi ama Koreshi. Sasa hapa tunaona kwamba wakati muda ulioamriwa iliisha, wao walitoka, na wakati mfalme alipowaona, aliona kwamba walifaa katika ufalme wake mara 10 zaidi hata kuliko wale waganga, hata kuliko wale waganga. Sasa tusome katika Methali 2:7. Methali 2 mstari wake ni wa 7.
Methali 2:7.
Naam.
Huwakemea wanyofu akiba ya hekima kamili,
Huwakemea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao.
Inasema hivi, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu.
Naam. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Kwa hivyo tumeona kwamba wakati Danieli walipata kibali kwa mfalme, kwa sababu baada ya hiyo siku kuisha, walionekana wanafaa zaidi katika ufalme wa Yoakimu huyo. Sasa akaona wanafaa zaidi mara 10, lakini sasa Mungu akasema huwaekee wanyofu akiba ya hekima kamili. Kwa hivyo wao Danieli kupewa hekima kamili walikuwa wanyofu, kwa sababu Mungu alikuwa ngao kwa hao wanaotenda mapenzi yake. Ndio maana mfalme akaona kwamba angefaa hao vijana wangefaa mara 10 zaidi hata kuliko waganga, zaidi hata kuliko waganga. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa hivyo Danieli walifuata yale ambayo walikuwa wamekusudia. Tusome hata Methali 10:31. Methali 10:31.
Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima,
Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima,
bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali.
bali ulimi la ukaidi utakatiliwa mbali. Kwa hivyo hekima, kinywa cha Danieli ilikuwa na hekima, ndio maana akapata kibali kile cha mkuu wa matowashi ambaye aliweka kuwa waangalizi wake. Sasa yeye akapata kibali. Kuna nukuu, acha niwatafutie hapa. Hiyo nukuu ni kama imetoka. Hiyo nukuu imetokea kidogo, lakini tutaendelea tu na mafundisho yetu. Tutaingia katika Danieli 2 kidogo tu hapo, tuulizane maswali na pengine tuulizane maswali katika tusome Danieli 2 mstari wake wa kwanza kaweze kuzungumza kidogo.
Hata mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika,
Naam. Ehe. Na roho yake ikafadhaika,
usingizi wake ukamwacha.
Ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Naam. Naam. Wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Naam. Wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Sasa wacha tusome tuangalie hiyo kisa katika Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8.
Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Na kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi,
Watu hunena kama Nimrodi,
hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Sasa tunataka kuangalia hiyo kisa cha Danieli, tuone Danieli 2. Danieli 2. Danieli 2. Acha nifike hapo. 7 verse 10. Isaiah 47 verse 10.
Nasema, maana umeutumainia ubaya wako,
Naam. Naam. Maana umeutumainia ubaya wako.
umesema, hapana anionaye.
Umesema, hapana anionaye.
Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha.
Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha. Kwa hivyo tunaangalia hapa mfalme baada ya kuota ndoto, yeye badala ya kumtumainia Mwenyezi Mungu, yeye aliazimu kuwaita waganga na washairi na wachawi wale wa Kaldayo. Sasa ndio maana Mungu anasema, maana wewe umetumainia ubaya wako, umetumainia ubaya wako hukumfuata Mwenyezi Mungu.
Haya, inaendelea kusema, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo ubaya utakupata,
Naam. Ubaya utakupata,
wala hutajua kutokoa kwake.
Hutajua kutokoa kwake, kuondoa, yani hutajua. Ulikuwa 11. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutokoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa, na ukiwa utapata kwa ghafla usiyojua. Haya ni utabiri kuhusu huyu mfalme, kwa sababu yeye badala ya kumtumainia Mwenyezi Mungu, yeye aliazimu kuita waganga na wachawi kuweza kumsaidia katika ndoto yake. Sasa tusome kitabu kile cha Yeremia 27 mstari wake ni wa 6. Yeremia 27 mstari wake ni wa 6.
Nasema, na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Naam. Mfalme wa Babeli.
mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimewapa wamtumikie.
Mstari wa 7.
Na mataifa yote watamtumikia yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe.
Ehe. Naam. Ehe. Hata itakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe. Naam.
Ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watatumikisha yeye.
Ndipo mataifa watatumikisha yeye. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba mfalme amepewa kutawala wanyama mwituni na watu wa mataifa wamtumikie yeye pamoja na wanawe wa wanawe. Hata kutakapowadia wakati wa nchi yake, ndipo mataifa mengi wa wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Kwa hivyo hapa ni utabiri kwamba mfalme wakati aliota tu ndoto, basi utabiri wake ulikuwa tayari, kwa sababu yeye alikuwa amewatumikishia waganga, amekuwa amewatumainia waganga kuliko Mungu wa Israeli. Hata tunaangalia katika Ayubu 33 mstari wake ni wa 13. Ayubu 33 mstari wake ni wa 13.
Nasema,
Naam.
nawe kwani kumnung'unikia?
Naye kwani kumnung'unikia?
Kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yake yote.
Ehe.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Naam. Mungu hunena mara moja.
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hujali.
Naam. Hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Mtu hajali.
Ajapokuwa mtu hajali. Sasa huyu Nebukadneza utabiri wake ukawa yeye badala ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu akawatumainishia wale waganga ama na wachawi na washairi wale Wakaldayo wapate kumwelezea mambo ya mfalme ndoto yake. Lakini badala ya kuelewa kwamba Mungu wa Israeli alikuwa na makusudio gani, yeye hakufuata hiyo. Mawazo yake yalikimbia katika ufalme wa waganga. Ukisoma Danieli 2 mstari wake ni wa 10 na 11.
Danieli 2
2:10 na 11.
2:11 inasema,
Naam.
akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, kasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ulikuwa wapi?
Na
2:2:10.
nimepotea mimi. Haya, 2:10
2:10 na 11.
nasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio wa kikao pamoja na wenye mwili.
Mhm. Ehe. Ila miungu wasio na kikao pamoja na mwili
Na wenye mwili.
na wenye mwili. Kwa hivyo tunaangalia yeye badala atafuta habari kwa Mungu, yeye aliweza kutafuta habari kwa miungu wala sio Mungu wa kweli. Na ndio maana ukisoma hapo katika Wakorintho wa pili tunaambiwa Wakorintho wa pili 2:11, Wakorintho wa kwanza itakuwa nzuri, wa kwanza 2:11. Wakorintho ni wa kwanza.
Nasema hivi, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu?
Naam.
Ni nani katika binadamu ajuaye roho ya binadamu ambaye Ehe,
Iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
naam, ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo tunaangalia, hebu soma 14 hapo hapo.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu.
Unasoma 14. Ehe, endelea.
Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Ehe. Huyu angeweza kutambua tabia ya asili kwa sababu yeye hakuwa na roho ya Bwana, maana kwake huyo ni upuuzi. Huyu mfalme aliona kwamba mambo ya kumtumainia Mwenyezi Mungu ama Bwana ni upuuzi. Kwa hivyo yeye akakataa, akaona kwamba badala ya kutafuta hekima kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye atafute habari kwa waganga, ambaye aliona kwamba maneno ya Mungu ni upuuzi. Sasa kabla niulize swali, nisomee katika Wakorintho wa kwanza 10:11.
10:11 nasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Naam. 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 Ehe. Hiyo mambo ambayo sijamaliza hii fundisho kuhusu Danieli mstari wa pili kwa sababu ni ndefu kidogo. Sasa tunaambiwa hayo maneno yaliandikwa ili kutufundisha sisi tusije tukaiga ama tukafuata, kwa sababu sisi tumefikiwa na mwisho. Sisi tusiige wala kuyafuata. Na ukisoma pia Waibrania 4:16, Waibrania 4:16, 4:16 Waibrania.
Yasema,
Naam.
basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu.
Aha. Unasoma wapi? Waibrania
4.
4:16.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Aha. Naam. Naam. Kwa hivyo sisi tunakaribia kiti cha neema, kiti cha neema, na tukaribie kwa ujasiri ili tupewe rehema. Kupata neema kutasaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo sisi tujipange tunapokaribia kiti cha neema, kwa sababu wacha tusome katika wa Samueli wa kwanza 2:3. Samueli ni wa kwanza 2:3.
Msizidi kunena kwa
Kwa kutakabari.
kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu,
Aha. Aha. Majivuno yasitoke vinywani mwenu. Aha.
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa mataifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Aha. Aha. Kwa hivyo tumeona kwamba kila ambacho mtu anakiwaza ambayo kitamwangamiza ni kwamba yeye asipomtumainia Mwenyezi Mungu, yeye atapimwa katika mezani, na wakati atapimwa katika mezani, yeye akionekana kwamba amepungukiwa, ataangushwa, kwa sababu tumeambiwa hapo Mungu hupima watu katika mezani. Kwa hivyo kuna mezani ya Mungu ambaye ukipimwa, unapimwa na matendo na unapimwa na matendo na unapimwa pia na maongezi Ambayo unawaza ama unaongea katika nafsi yako. Kwa hivyo tukikaribia kiti cha neema, tukue watu ambao tunaangalia uamuzi ambao tunachukulia sisi. Tunachukulia ni uamuzi wa kutusaidia sisi ama ni uamuzi ambao tukipimwa katika mizani tutaonekana tumepungua, kwa sababu sisi ndiyo tumefikiwa na mwisho. Aliye na swali anayeweza kuwa na swali. Swali ama hamna swali, mmeelewa? Hamuna aliye na swali kuhusu fundisho? Kama hakuna aliye na swali, nitauliza swali alafu nafikiri nitakuwa nimefikisha mwisho. Wacha niulize swali, manake hamna swali, nitauliza swali. Tufungue katika 27 Mathayo 27, kwa sababu Petero wa kwanza 3:16 tumeambiwa mkuwe tayari kumjibu kila mtu aulizaye swali la tumaini kwa hofu, kwa hofu. Sasa natumai umefika Mathayo 27 mstari wake ni wa 9.
Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Aha. Naam.
wakavitoa vipande 30 vya fedha kama kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Israeli walimtia kima.
Naam. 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 Walimtia kima. Kwa hivyo hapa tunaambiwa huyo ni kisa cha Yuda ambayo tulikuwa tumeanza naye, ni kwamba alikufa kifo gani. Sasa tuko kwa mstari wa 9 ambaye inatuambia ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitoa vipande 30 vya fedha kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima. Swali yangu inakuja ni je, katika hiyo andiko nabii Yeremia alitabiri wapi hiyo andiko? Kwa sababu kuna watu wanaweza kukuuliza maswali ya kuweza kukuchanganyisha akili, ilhali Biblia imekamilika, haifai kuongezwa wala kupunguza. Sasa ndo haya maneno yawe yamekuwa sahihi. Nabii Yeremia alitabiri wapi kwamba wakavitoa vipande 30 vya fedha kima chake aliyetiwa kima, ambaye Wanaisraeli walimtia kima? Ni andiko gani katika Yeremia ambaye ilikuwa imetabiri maneno kama nafikiri tutakuwa tumesaidika hapo kidogo katika hiyo fundisho. Ni andiko gani katika Yeremia ambaye inasema hao wakavitoa vipande 30 kima chake? Ni andiko gani katika Yeremia?
Kuna mwenye anaweza kuwa anajua